Jamani, huyu dada ameolewa na bwana wa rafiki yake. Kwa madai yake anasema kwamba rafiki yake alikuwa anamtesa huyu bwana, kwa hiyo akaona ya nini mie, ngoja nimchukue mimi nampenda. Jamani. Jamani, huyu dada akanifuata akaniambia, Dalizi, mimi mtaani kwetu wananisema nina roho mbaya, wananisema nina tabia mbaya, wananisema vibaya, mimi najisikia vibaya, naomba waulize Watanzania kama nilichokifanya mimi ni kibaya. Huyu binti ana rafiki yake kindaki ndaki wakufa na kuzikana, walozaliwa mtaa mmoja, waliokuwa pamoja, walioishi pamoja, wameenda shule moja hivyo, unaelewa vizuri. Sasa huyu rafiki yake alikuwa na bwana mwenye pesa nini, anajielewa, ametoka kwenye familia ya kichwani. Hapo mtaani alipokuwa anakaa huyo kaka ni wale watu ambao wana pesa, yani hapo mtaani nyumbani kwao wana pesa, kwa yani hivyo. Alikuwa anampenda sana rafiki yake, lakini rafiki yake akawa hampendi, lakini akamkubalia kwa sababu tena mtoto akishua nini, anataka maisha mazuri. Kwa hiyo kaka akawa anamfanyia kila kitu, anampeleka shopping, anamnunulia sijui vitu vya kula, amemwekea bills sehemu za kula, amemwekea bills kila mahali. Yani huyu binti baada ya kuanza kutembea na huyu kaka, maisha yake yakabadilika mazima, akawa anaishi maisha mazuri yani akawatoa nyumbani kwao, akaenda akawapangishia nyumba sehemu nyingine, tena nyumba nzuri tu nzuri kubwa, akaenda akampangishia. Sasa kwa sababu wanaishi pamoja, ikabidi awe anaishi na huyu rafiki yake, kwa akawa anaishi sehemu moja. My dear, anakwambia alikuwa anatoka anaenda restaurant za kishua, my dear, wanatolewa wanapelekwa Zanzibar, wanatolewa wanapelekwa mbugani. My dear, this time, kuna wakati hata huyo bwana akawaambiaje watafute passport, wafuatilie passport taratibu, kwa sababu inaweza ikatokea siku yoyote anaenda nje, kwa sababu issue zake ni za kwenda nje na kurudi. Akawabeba akaenda nao. My friend, rafiki mtu kwa kumuona huyu binti naye ana like ni rafiki yangu, siwezi kumwacha kwa chochote, kwa sababu yani huyu binti anasema kweli rafiki yangu alikuwa ananipenda, lakini ilibidi tu nifanye nilichokifanya. Binti wakatafuta passport. Siku hiyo by surprise huyo kaka akawa amekuja amemwambia demu wake, baby, unajua nataka niende Dubai mara moja, kwa hiyo naomba unisindikize. Rafiki mtu akasema jamani, anamwambia baby, si unajua mimi nina huyu rafiki wa kufa na kuzikana, unajua yeye maisha yao kama unavyojua maisha yetu tumetokea sehemu za shida, kwa hiyo naye natamani aende Dubai kwa sababu nina uhakika inawezekana hata sipate sehemu ya kwenda Dubai, sijui kitu gani kitu gani, my friend, naomba tuende naye. Bwana hana shida, bwana hana yana kwa pesa ipo, yani pesa ipo, yani hizo sio shida ndogo ndogo, yani ni kama tiketi ya mwendokasi tu hapo. My dear, zikalipwa tiketi, wakaenda wakatengenezewa visa, wakalipiwa tiketi, wakapelekwa shopping. Yani yule dada alipopelekwa shopping akamwambia bwana yake, unajua na rafiki yangu, na yani rafiki yake alikuwa anambeba kwa kila kitu, akaenda wakafanya shopping. Yani kila alichokuwa nacho yule binti alikuwa anampa huyu rafiki mtu. Wakatoka wakaenda Dubai, wakaenda wakakaa huko, wakala bata zaidi ya mwezi, kwa sababu kuna kazi alikuwa kaenda kufanya, my friend, zaidi ya mwezi. Wakarudi Bongo. Sasa anakuambia rafiki yake akawa na nini? Alikuwa na wanaume wengine, alikuwa na wanaume wengine kwa sababu eti madai ya huyu binti anasema kwamba yule binti alikuwa hampendi, kwa hiyo alikuwa anasema alipokuwa wanaongea rafiki yake akawa anamwambia mimi na date watu, nitadate watu wengine tofauti mpaka siku ambayo nitakutana na mume wangu. Kama ikikosekana kabisa huko kaka atanioa, atakuja kunioa, sijui unanielewa vizuri hivyo. Kwa hiyo akaendelea hivyo, maisha yakaendelea, wakawa wanaishi maisha expensive expensive shit hiyo unaambiwa. Wakawa wanaishi maisha expensive, lakini huyu binti anakwambia mimi roho ikawa inaniuma kwa sababu yule kaka ana roho genuine. Sasa mimi nikawa naona rafiki yangu kwa sababu hana nia genuine, ngoja nimchukue mimi, ngoja niongee naye. Binti akaanza kujipelekeza. Binti akaanza kujishaua, akaanza kuleta mitego, akaanza kumtumia message za good morning, good evening, message kibao akawa anamtumia yule kaka. Yule kaka akamwambia kabisa, jamani, mimi naomba tuwe na mipaka. Mimi niko na rafiki yako. Kwa hiyo hizi message za kunitumia good morning, good evening, naomba zifanye nini? Naomba zipungue kwa sababu sitaki ugomvi na rafiki yako. Na akamwambia kabisa, unawezaje kuwa unafanya good morning, good evening na rafiki yako ambaye unakaa naye nyumba moja alafu ni demu wangu, alafu huyo rafiki yako kila ninachomwambia ni sijui nikufanyie hivi twende huku anakubeba wewe kama chupi na tako, kwa nini unamfanyia hivyo? Akamwambia no, hapana shemeji, sijui nini kimpenda kimeshuka hivyo. Akawa naniliwa ameacha. Lakini nakwambia mimi roho ndo bado ikawa inaniuma kwa sababu nilikuwa naona kabisa yani rafiki yangu anahisi anapata hizo expensive shit, lakini yeye hampendi huyo kaka, nakwambia roho ikaendelea kumuuma. Basi nakwambia huyu rafiki yake akapata bwana. Bwana huyo nakwambia akawa anapendana, akawa anamuona bwana kama anampenda, yani akawa anamwambia rafiki yake sasa huyu binti. Akawa anamwambia oh, mimi sasa hivi nimepata bwana, nataka bwana anioe, ni wakishua, naona kabisa yani ndoto zangu zinaenda kutimia, mimi huyu mimi wa hapa simpendi, kwa hiyo mimi nataka nioane na huyu. Maisha yameenda hivyo, huyu binti akawa anafikiria ni kitu gani ambacho anafanya. Anakwambia alikuwa anamviziaga, alikuwa anatembea, anamvizia huyu dada akitoka ampige picha. Sina nielewa vizuri. My dear, akawa anampiga picha kila anapoenda, akasema nilikuwa nakusanya mafaili ili ikifika mwisho wa siku nikienda kuyananiliu huko iwe hivyo. Sasa simu zao huwa anashikiana, anashikaga simu ya mwenzake na mwenzake huwa anashikaga simu yake. Akaanza kuchukua screenshot ya message anazochat na yule na huyu bwana mpya aliyompata, akawa anachukua screenshot za message nini hivyo, akakusanya ushahidi ambao yeye aliona kwamba huu ushahidi unatosha kabisa kuvunja haya mahusiano. Siku hiyo rafiki yake akawa yuko nyumbani, akawa amempigia simu yule bwana mpya, akawa hapokei. Akasema kwa sababu sio mbali na nyumbani, ngoja nifanye, ngoja niende. Akaenda kufika kule akamkuta mke wa yule jamaa. Kumbe yule jamaa kaoa na ana watoto, walikuwa tu wamesafiri. Amefika nakwambia, anafungua mlango tu, group kaingia kwa bwana yake, anaingia tu ile ndani anakuta watoto wanacheza huko, bibia yuko hapo sebuleni kavaa kanga moja kidogo, amekaa bwana naye anatoka chumbani. Unaambia bwana alifreeze. Unajua akasemaje? Akamwambia eti sasa wewe dada, unajua sio kila siku unakuja kufanya usafi. Nishakwambia ukitaka kuja kufanya usafi inabidi uniambie, afu kwa nini umekuja bila kugonga mlango? Kwa nini umeingia jamani? Ungetukuta tuko uchi, ungetukuta tunapachuana mimi na mke wangu ingekuwaje? Mbona unakuwa una adabu wewe? Mbona nakulipa vizuri? Kwanza mimi sitaki tena service yako, kwa hiyo sitaki tena unanifanyia usafi, nitatafuta mtu mwingine. Kamfokea. Binti akaondoka, Akawa analia, akarudi nyumbani, akaja akawa anamuelezea rafiki yake. Rafiki yake anasema nikachukua simu nikaweka hapo, ikawa ina rekodi kwa sababu nilikuwa nahitaji ushahidi mwingine. Basi rafiki yake akaugulia maumivu, akaugulia maumivu, alipomaliza akakaa kama mwezi akasema akawa ameongea sasa siku ameongea na rafiki yake, akawa anaongea anamwambia rafiki yake, unajua mimi naona tu niolewe na fulani Junior. Naona tu niolewe na Junior kwa sababu yani kama huyu nilikuwa nimemwamini amenifanyia hivyo na tangu nianze kumchiti Junior sijawahi kuona kitu cha maana. Bora mimi niolewe na Junior. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo mimi nataka kuolewa naye, nataka kutulia, nataka yani hivyo, nataka nioe. Binti akaanza kwenda kumwambia Junior. Akaanza kwenda kumwambia Junior, Junior mimi nataka kuolewa, nioe. Junior akamwambia sawa, mimi nataka kukuoa. Unajua muda mrefu nilikuwa nakwambia masuala ya kuoana, ukawa unazunguka zunguka, basi sasa hivi kwa sababu umefanya nini umekubali, ngoja nikaongea na wazazi wangu nikupeleke kwa wazazi wangu. Habari kamfikia bibi. Bibi akaona huyu Junior anaenda kumuoa huyu kwa sababu alikuwa huyu alikuwa mpendi. My friend siku akampigia Junior akamwambia Junior, naomba tuonane ila usimwambie rafiki yangu, nataka tuonane mimi na wewe siri. Kuna jambo la muhimu sana nataka nifanyeje? Nataka nikuambie. Junior naye akasema okay, haina shida. Akamwambia nenda sehemu fulani nisubiri nakuja kukupitia twende sehemu. Junior akaja akaenda akamchukua yule binti. Akaenda wakaenda kukaa wanapojuana wenyewe. Binti shetani akulambe matako. Lo! Akafika akamwambia Junior, sitaki kuongea, nataka nikuonyeshe ushahidi kwa vitendo. Bibi akaanza kumwaga ushahidi, bibi akaanza kumwaga mafaili, akaanza kumuonyesha video, screenshot, kila kitu. Unaambiwa hajawahi kumuona Junior akiwa amekasirika vile, akawa amekasirika kama anataka kuua mtu, anatetemeka, akawa anainuka anasema naenda nitamfanya kitu kibaya. Yaani mimi miaka yote nakaa namhudumia, nakaa namuona mtu wa maana, kumbe alikuwa ananifanyia hivi, sijui kitu gani kitu gani. Bibi akamwambia Junior, hata ukienda kumpiga ukamfanyia mwisho wake utaishia jela. Cha muhimu Junior, mimi nakupenda, unaelewa vizuri, unanijua mimi, hujawahi kuniona na bwana, hujawahi kuniona na chochote. Na binti anakuambia mimi nilikuwa sina bahati ya mabwana, sijawahi kupata mabwana. Kwa hiyo yani nilipokuwa namwangalia Junior ndio alikuwa ananiambia mimi namtaka Junior, sitaki bwana mwingine yoyote. My friend, walichokifanya Junior akamwambia unajua mimi nina maumivu, yani nina hasira, nikikaa Tanzania nahisi nitaweza kufanya nini, naweza nikamuua huyu binti. Naomba tuondoke zetu tuende Dubai tena. Bibi akaenda akajiandaa, akamwambia rafiki yake, mimi kuna safari nimeipata, kuna mtu mpya nimempata, nataka niende naye Dubai. Kufika Dubai nakwambia wamekaa wamekula maisha, mwisho wa siku Junior akamwambia, he, kumbe kipato chako kizuri hivyo, mimi nataka nikuoe kwa sababu nilikuwa nishawaambia wazazi wangu nataka nimlete mwanamke. Cha muhimu nilikuwa sijawaambia ni mwanamke gani, na mimi mwanamke wangu hawamjui, kwa hata nikikupeleka wewe itakuwa ni vile vile tu, yani bora nikupeleke wewe isiwe aibu tena ya kufanya nini, ya kuanza kusema dem kabisa pia dem kachisi dem wherever wherever hivyo. Kwa hiyo nataka nikupeleke wewe kwa wazazi, my dear. Junior akampropose pete ya uchumba Dubai. Binti akapiga picha akapost. Rafiki yake akampigia simu akamwambia, shoga yangu umeenda Dubai hata kuniambia, umeproposiwa hata kuniambia umeproposiwa na nani? Akamwambia hamna, kuna mwanaume tu nimempata, hata mimi mwenyewe sikutegemea kama atanipropose, kwa hiyo la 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 hivyo. Sasa wakarudi. Waliporudi Junior akamwambia ondoka hapo kwenye hiyo nyumba kwa sababu mimi hiyo nyumba kodi ikiisha sitoendelea kulipa kodi. Akaondoka kwenye hiyo nyumba akamwambia rafiki yake, mimi nataka kuondoka, nataka kuendelea na maisha yangu, kwa hiyo mimi I don't care, mimi sitaki tena tu, nataka tu tukae distance. Unajua muda mrefu tumekaa tuna urafiki mimi na wewe tupo karibu sana, sasa hivi mimi sitaki, nataka distance. I want to have my life na wewe na maisha yako, kila mtu aishi kwa kujitegemea. Yule binti kwa sababu alishaona Junior amebadilika, akawa na stress, akawa anamwambia please stay, unajua nakutegemea wewe ndio rafiki yangu. Binti akamwambia stop, mimi sifanya nini, sitaki. Binti akapaki kila kilicho chake akaondoka kwenye nyumba mpya ambayo Junior alikuwa amempangia kwa muda, kwa sababu akamwambia nataka nikupangie kwa muda, nikisha kuoa ndio tunaenda kukaa kwenye nyumba yangu. My friend, kwa sababu ananiambia kuna nyumba nilikuwa najenga hazijakamilika. My dear, mambo yakaenda haraka haraka. Rafiki mtu anasikia rafiki yake anataka kuolewa, haelewi nani anayetaka kumuoa. Kila akimpigia simu rafiki yake simu hashika, anamwambia niko busy na masuala ya ndoa, sijui kitu gani kitu gani. Wakafunga ndoa. Picha kama unavyojua watu wataposti, watu wakaposti, zikamfikia yule rafiki mtu. Rafiki mtu kichaa kilikotoka wapi? Lulululu, rafiki yake kapata kichaa. Kaanza kuokota makopo. Anaongea vitu visivyoeleweka kwa sababu rafiki yake na bwana yake hajawahi kutegemea, hata mimi nisingetegemea my dear. My friend, unaambiwa rafiki mtu akapata kichaa. Bibia kwani anajali? Bibia akaendelea zake na maisha yake, anakuambia sasa hivi nina watoto wawili na ishi zangu na Junior wangu, nampenda, ananipenda, ila Junior kuna muda anakaga anakaa na mawazo sana, anakaa anamwambia huyu binti kwamba unajua ni sisi ndio sababu, inawezekana sisi ndio tumesababisha amekuwa kichaa. Of course nyie ndio mmesababisha mbwa nyie. Kwa hiyo roho inamsuta, sio kimpanda kimeshuka, lakini rafiki mtu anasema mimi yani ilikuwa tu coincidence, mimi nisingeweza kumwacha Junior akaingia pabaya, lakini ulikuwa na uwezo kumwacha rafiki yako akapata kichana, umemwacha akapata kichana, unasema you don't care. Binti, utachoma moto, moto wako utakuwa mwingi sana binti, moto wako utakuwa mwingi sana. Anakwambia ndio hivyo anaishi pale mtaani, wakawa wanasema kwa sababu hiyo mitaa walikuwa wanaishi ni mitaa hiyo hiyo, yani kwa sababu wamejenga maeneo hayo, wakawa wanaishi pale. Anakwambia mtaani watu wanamchukia, wanamuona kama mavi, hawamsemeshi, hawaongei naye kwa sababu ile binti alipata kichaa mtaani, wanajua, ikabidi asafirishwe apelekwe Dodoma Mirembe, akakae Mirembe Dodoma ambako ndio kuna ndugu zake. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini mtaa mzima unajua kwamba huyu bibie ndio chanzo cha yule binti kuwa kichaa. Ndio anasema Dalizi, mimi unajua, najua ilikuwa tu coincidence yule binti akawa kichaa, hata asingekuwa kichaa kutokana na Junior, labda angekuwa kichaa na nani mwingine, kwa sababu kuachwa kila siku anaachwa, naye alikuwa na tabia mbaya, kwa hiyo mimi roho hata inisuti. Ndio Dalizi eti naomba unipostie, unaomba unipe ushauri, kwani wewe roho ingekuuma? Binti, una roho ya shetani. Wewe hata shetani akikaa huko uliko anajiuliza hizo tabia umetoa, kwa sababu na wakati shetani anakushangaa kwa ulichokifanya binti. Huyu binti kusema kweli nimemchamba na akamaliza akaniblock. Nyie Nyie kuweni makini na marafiki jamani. Just imagine. Kwanza mimi na wasiwasi ukuta hata huyu binti, ukuta hata kuna uchawi alikuwa anamfanyia rafiki yake. Ukuta hata huyu rafiki yake unaenda kichaa, sio kwa sababu eti ni ya mambo ya Junior au nini. Ukuta huyu binti kaenda kumfanyia vitu vya ajabu. Shiba meat. Binti, najua hivi video utaiona. Nakwambia. Umeona huyo binti ambaye umeenda kumfanyia hivyo vitu vya ajabu mpaka amekuwa hivyo. Hiyo karma itakuja kukutafuna utoamini. Utakuja kukutana na kitu kikubwa kwenye maisha yako utoamini. Just imagine mtu alikuwa anakubeba anakubeba anakupeleka mpaka Dubai, amekuweka matakoni, hujai kupanga, hujai kulipa kodi, unakuja kumfanyia hivi. Yes, alikuwa na mambo yake, alikuwa anafanya mambo yake. Ungemwacha na habari zake hiyo, like serious. Hata tuseme basi ungeenda kumwambia huyo Junior kwamba kuna moja mbili tatu ndio uende ukaolewe naye dada. Dada. Eh, hapana. Hapana dada, umeshindikana. Hivi ndio utaiona, lakini kitakukuta kitu kikubwa kutoka uamini.